Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Dugange, Naibu Waziri Afya TAMISEMI. Nianze kwa kusema Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, timu unayoiona mbele yako hii ndiyo timu ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo kwa kweli wakati wote wamekuwa wakitutoa kimasomaso katika mambo mbalimbali. Mbele yako Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, naomba tu nichukue hii fursa kuwashukuru sana wenzangu walioko hapa mbele kwa kazi kubwa wanayoifanya. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme tu mbele yako, mimi na Waziri wa Afya, na Waziri wa Afya leo alikuwa awepo hapa, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake ameshindwa kuja, lakini akanituma mimi, lakini amenituma salamu zake sana kwako kwamba alitamani sana awepo na wewe. Lakini niseme mimi na wenzetu wa TAMISEMI, lakini niseme kaka yangu Mahera, Dr. Mahera na kaka yangu Dr. Mfaume, mnafanya kazi nzuri sana, mnafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa, hakuna kitu kizuri kwa sababu tuna sekta ya afya ya msingi, lakini tuna sekta ya afya rufaa. Hakuna kitu cha msingi kama hizo sekta zote zikasema kwa pamoja na zikaongea. Kwa kweli katika kipindi ambacho Dr. Mahera amekuwa katibu mkuu na kakaangu Mfaume wanafanya hii kazi, wameunganisha sekta, na nikuambia asante sana kaka Mahera, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Na nitumie fursa hii kuambia na wao wenzangu kwa upande wa Wizara ya Afya, tushikamane, tuhakikishe tunaijenga sekta yetu inakuwa moja kwa sababu tunategemeana. Lakini niseme pia kwamba unaowaona hapa wametupitisha mambo mbalimbali. Wakati wa corona tulipita kwenye wakati mgumu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, lakini hawa ndio waliofanya kazi, hatukufanya lockdown, Watanzania wakaendelea kufanya shughuli zao kwenye mashamba yao tukiwa salama, wakavumilia hata wakati mwingine walikuwa hawana vitendea kazi, lakini watu wakafanya kazi na wenzetu waliotuzunguka wakiwa wamejifungia ndani. Na ilipofunguliwa na ilipoisha corona kukatokea kufunguliwa, Tanzania tukawa tunauza mazao kwenye hizo nchi wakati wao hawakuweza kuzalisha, na uchumi wetu haukuathirika kama ulivyoathirika uchumi wa wenzetu waliotuzunguka. Siri ni hawa hapa waliosimama, asanteni sana. Ndio maana tunasema kwamba afya ni uchumi. Wakati wa corona hakuna kilichoweza kuendelea, hakuna kiwanda kilichofanya kazi, hakuna shughuli yoyote ya kiuchumi iliyo lao, wanaboresha uchumi wa nchi yao. Kwa hiyo jipigeni makofi kwa kusimamia uchumi wa nchi yetu. Asanteni sana wenzangu. Lakini tumepitia kwenye janga tatizo la Hanang. Asante dada yangu UNICEF. Thank you my sister from UNICEF as you helped us during Hanang problems and whatever. Lakini umeona wakati wa UNICEF, wakati tumepata shida pale Hanang, walifanya, kulikuwa na watu zaidi ya 138 waliokuwa kwenye hatari. Lakini timu hii imefanya tumetoka kimasomaso, tumepoteza watu wawili tu. Asanteni sana wana Hanang. RMO Manyara asante sana. Inchaji hospitali ya mkoa wa Manyara asante sana. DMO Hanang asante sana. Hongereni kwa kazi mnayotufanyia. Asanteni sana. Lakini Mheshimiwa Rais wetu, nakumbuka baada alipohutubia bunge kwa mara ya kwanza, alivyohutubia bunge kwa mara ya kwanza, alipofika eneo la afya na akafuvu akionyesha msisitizo kwenye eneo hilo. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu hakutuacha, alitupa trilioni 6.7 mbalimbali. Leo tunapozungumza, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, sio tu kwamba tumeboresha afya kwenye nchi yetu. Leo watu wanatoka kwenye nchi zilizotuzunguka kuja kutibiwa ndani ya Tanzania.
Watu wanatoka kwenye nchi zilizotuzunguka kuja kutibiwa ndani ya Tanzania. Hilo halitawezekana kwa sisi kufanya. Naomba niwasimamishe walioko hapa, wakurugenzi wa hospitali zetu za taifa na kanda, na naomba kanda na taifa wote, nimemwona kansa na wengine, naombeni wapigieni makofi ya nguvu, wapigieni makofi ya nguvu. Asanteni sana. Mpo hapa, hebu pungeni, mpungeni naibu waziri mkuu, wakurugenzi wetu wa kanda, hospitali za taifa, hospitali za taifa mpo, asanteni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi leo hotuba ni yako, mimi ni kuwashukuru, maana yake nyie mnatutuma kazi na kutuma kazi tunaowatuma na sisi ni hawa, na hakuna kitu kibaya kama kuwa disappoint nyie, lakini hawa wametufanya wakati wote tuwatoe nyie kimasomo. Asanteni. Hospitali zetu, maana yake vituo vya afya, hospitali za wilaya mpaka taifa wakapokea pia. WHO waliweka mkakati vifo vya kina mama kutoka vifo 556 kati ya vizazi hai 100,000 hadi vifo 250, hadi vifo 250. Ndilo tegemeo la WHO. Lakini timu hii hapa ikapokea maelekezo ya rais wetu, ikapokea resources kwa rais wetu, ikashusha vifo vya kina mama kutoka vifo 556 hadi vifo 104, na dunia inajiuliza wamefanyaje. Na dunia inajiuliza, jipigieni makofi ya nguvu, hayatoshi hayo makofi. Hawa ndio waliotufikisha kimasomaso. Leo fedha trilioni 6.7 na waka Tanzania, kwa sababu ya watu unaowaona hapa wamefanya kazi nzuri mpaka huduma zetu zimeboreka vizuri sana. Kwa hiyo mheshimiwa, hawa wapendwa, mimi leo ni kuwashukuru tu. Wangapi wanapokea shukurani zangu? Wangapi wanapokea shukurani zangu? Lakini kabla sijamaliza niseme tu mambo mawili kwamba twendeni tukajiulize maswali machache, pamoja na makubwa mlioyafanya, pamoja na mambo mazuri tuliyoyafanya. Mmezungumzia hapa kuboresha mifumo ya afya. Huwezi kuboresha mifumo ya afya mbaya. Alipokuja JKCI Muhimbili ikawa nzuri. Kwa nini kuna wilaya ambayo inafanya vizuri na kuna wilaya haifanyi vizuri wakati ni resources ni zile zile? Twendeni tukazungumzie leadership kwenye eneo la afya, kwamba tunafanyaje ili tuboreshe eneo la leadership, kwa sababu sisi viongozi wenu, sisi tunaopita upande wenu, tunachokuja kugundua resources ni zile zile, utumishi ni ule ule, lakini tunakuwa eneo la leadership ili muweze kufanya kazi nzuri zaidi na zaidi kama ambavyo tunawategemea muifanye. Ndugu zangu, mimi Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, sisemi mengi zaidi. Mimi ninawashukuru. Ninawashukuru, asanteni, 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 asanteni sana. Mkuu wa serikali, asante sana, na wengine wa Wizara ya Afya. Lakini naombi moja kwenu, mshikeni Mahera kwa mikono miwili. Mshikeni kaka yangu Dr. Mfaume kwa mikono miwili. 74% ya wagonjwa wanatibiwa kwenye primary health. Tumeshaboresha sana upande wa rufaa. Tunaomba twendeni tukajipange kwa pamoja, resources nyingi zaidi zishuke chini kwenye primary health. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hata misaafu imesema.